Zakaria Sabit, habari?
Nzuri, habari nzuri sana, habari za kutangulia.
Sisi tuko salama. Safari ilikuwaje mpaka kufika hapa Mbeya?
Safari ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri, tumekuja kama tulivyopanga. Mwenyezi Mungu alijalia, hali ya hewa haikuwa mbaya, kwa hiyo tumefika salama, tunashukuru.
Moja ya vitu ambavyo kabla tuzungumzie sasa safari ilikuwaje na vitu vingine, nimezungumza na afisa habari wa Tanzania Prisons, amesema kwamba hawako radhi wao kuachia pointi zote 6 kwa Azam chukue katika jiji la Mbeya.
Sawa, nimemsikia, nimepata salamu zake, lakini acha tuone miguu ya wachezaji wetu waongee. Wacha dakika 90 ziongee, wacha mpira uongee.
Tuambie maandalizi ya kikosi, lakini pia idadi ya wachezaji ambao wamesafiri kutokea Dar es Salaam kufika hapa Mbeya ni idadi kiasi gani?
Tumesafiri na wachezaji 20 timamu kabisa ambao wako tayari kuipambania timu kuhakikisha kwamba tunaumaliza mwezi wa 9 tukiwa vizuri.
Tuambie pia kuhusiana na tumeona katika peji mbalimbali za Instagram kuhusiana na afisa habari wapya ambao wametambulishwa hivi karibuni, Ali Kamwe. Tumeona pia na yeye ni mmoja wa watu ambao umeweza kumzungumzia. Tuambie kupitia Mpenja TV, Ali Kamwe unamfahamu kwa namna gani?
Ali Kamwe ni mdogo wangu ambaye namfahamu kwa muda mrefu kidogo sasa. Tumekutana kwenye kazi na tumekuwa tukishirikiana. Wakati mimi na kwenda Azam FC, ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana na tulishirikiana tangu wakati huo. Tumekuwa nikipata ushauri kutoka kwake, akinisaidia hiki na kile. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na mimi karibu kwa miaka mingi tangu tumefahamiana, na nadhani Yanga watakuwa wamepata mtu sahihi wa kuwafanyia kazi zao.
Tuambie pia kuhusiana na mchezo wa kimataifa wa shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Baada ya mchezo huu kutoka kuna mchezo mwingine wa ligi, baada ya hapo ni mchezo wa kimataifa. Maandalizi, lakini pia kocha Dennis Lavanya nini amezungumza mara baada ya kupangwa na Al Ahly kutokea kule Libya?
Mwalimu anaheshimu sana timu anazopangwa nazo kwenye mashindano yoyote yale. Na kwa sababu mashindano ya Afrika amekuwa kwenye ameshiriki mara nyingi, anafahamu nini maana ya kupangwa na timu ambazo watu wengi hawazipi nafasi. Kwa sababu hata yeye hakufundisha timu ambazo ni Giants of Africa. Timu alizofundisha katika level ya Afrika hazikuwa wale wababe kabisa wale. Lakini alikuwa akiwashangaza wababe. Kwa maana kwamba wanakutana na wababe alafu anawapiga nyingi. Wakati wakuwa hawakutegemea, yawezekana walipopangwa na timu hiyo wakaangalia kwenye makaratasi ya hii timu ndogo, halafu wakadhurika. Sasa hiyo anaijua yeye, na amekuwa akitoa details nyingi kwa wachezaji wake, akitoa maelezo into details, anafafanua hadi nukta ina maana gani kwenye mashindano haya, na bila shaka wachezaji wataweza wakamuelewa, na kama watafanya kile ambacho wanataka wao wafanye, inshallah tutafanya vizuri.
Tupe kauli mbiu Babu Zaka kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Sisi hatufanyi kwa kauli mbiu mchezo mmoja tu, rafiki yangu unakuwa na kauli mbiu yake hiyo mambo. Sisi tunakwenda kwenye tunaitazama ligi kwa ujumla, sio mchezo mmoja mmoja. Japo ligi haikamiliki bila mchezo mmoja mmoja, lakini hatuna project ya mchezo mmoja mmoja. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na kauli mbiu ya mchezo mmoja mmoja. Kauli mbiu inayokuwepo ni ya kimpira kwamba kila mechi ina maana yake. Kwa hii ni mojawapo ya mechi zenye maana kwetu.
Ushindi utapatikana kwa asilimia ngapi? Unatoa asilimia ngapi?
Tunatamani tushinde. Yaani kwa kutamani ni kwa 100% tunatamani tushinde, lakini kupatikana ushindi ni jambo lingine ambalo huwezi kuelekea asilimia ngapi. Japo odds zinaweza zikatoa, sijaangalia kwenye mikeka wanasemaje, lakini sisi tunapokutana na Tanzania Prisons huwa mechi inakuwa ngumu sana. Prison ni timu ambayo inajua sana kucheza mechi kubwa, inajua sana kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu sana ambao huwezi kutabiri.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Azam ambao wamefurika pia hapa kwa ajili ya kuwalaki kutokea Dar es Salaam.
Ya, tumefurahi na hilo na hii ni deni kwa wachezaji. Wachezaji wameona na bila shaka na wao watawafurahisha kama ambavyo mashabiki wamewafurahisha wachezaji hapa.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Wana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.